Watu wengine hawaamini kwamba kweli Sifa aliwahi kuumwa kansa ya maziwa, lakini ukweli ndo huo. Wengi wanajiuliza, wanasema mbona mtoto mdogo ilikuwaje jamani akaumwa maziwa? Sijui ni kila mtu anakuwa na maswali kwa namna yake, lakini ukweli ndo huo, niliwahi kuumwa kansa ya maziwa. Ni ugonjwa ambao ulianza kama magonjwa ya milipuko mashuleni, lakini wengine walipona, vilibaki wengine kwenye mikono kwenye mapaja kwenye makalio, kwenye maziwa, ila wenzangu walipona baada ya miezi miwili mitatu minne. Mimi miezi ikaenda, mwaka, miaka, siponi, na vidonda vinazidi kukua vikubwa, na kumbe mama ndo akaja kuniambia kwamba ni ugonjwa ambao pia ulichangia kuondoka kwa mama yake, yani bibi aliyemzaa mama yangu. Sasa mimi namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Muda mwingine nasema kwamba ule ugonjwa na wenyewe pia ulinishika, kwa sababu nilivyokuwa nafikia tu kama ningekuwa na kijana hata mmoja tunawaza, lakini kuta na huu uozo itakuwaje? Lakini niishie tu kumshukuru Mungu kwa neema yake, na niliposikia Zaburi 103 mstari wa 3, basi nikasema hii.